Iliyoko na huko pia bati ambazo sio
Injinia yuko wapi? Hivi injinia wa halmashauri yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri, kwa bahati mbaya injinia halmashauri tunaye mmoja tu na amesafiri, kwa hiyo hajaweza kufika, lakini hivi vyote tumeshatoa maelekezo kwa mkandarasi, kwa hiyo anakuja kurekebisha.
Lakini mliraise vipi certificate kumpa mkandarasi wakati kazi yake ni mbovu hivi?
Mheshimiwa Waziri, kilichotokea ni kwamba mkandarasi aliclaim kwamba hana hela, ameishiwa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tumpe ili afanye hiyo kazi aikamilishe.
Na kwa nini hamkumkagua mpaka anamaliza kuweka tiles mpaka anawawekea bati ambazo hata kama mmempa hela additional fund ya kuhakikisha anakamilisha kazi, si engineer anakuja kumkagua kuhakikisha kwamba material aliyonunua inaendana na hali halisi. Sasa mmempa hela halafu hamumkagui, alafu kazi anakuja kumalizia tena mbovu kuliko hata vile alivyofanya mwanzo. Sasa mkurugenzi, yaani engineer alikuwa anakubali aezeke hizo bati kuukuu kwenye bati mpya. Jamani,
Tunalifanyia kazi mheshimiwa.
sasa mnafanyia kazi gani tena? Na mkandarasi alishaondoka na hela.
Bado hajachukua ile retention.
Anarudi kwa sababu ana fedha za
Retention imebaki kiasi gani against hela ambayo imekwisha kulipwa?
Ni ndogo mheshimiwa.
Maanake kama hata kuna retention 4.8 milioni, bati, tiles, rangi.
ni 4.8 milioni.
Mimi nadhani wewe Mheshimiwa DC lazima kufuatiliana kwanza. Kuna watu lazima wawajibike.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Kwa sababu haiwezekani unamuongezea mkandarasi fedha kwenye kazi aliyoifanya vibaya, halafu humkagui, anaendelea kumalizia vibaya mpaka jengo linakamilika.
Kweli Mheshimiwa Waziri.
Maana hapa jengo limekamilika. Kwa maana hiyo hakukuwa na mtu aliyekuwa na msupervise mkandarasi kukagua hiyo material ambayo hela imeongezwa ziada, material aliyoileta ni aina gani, ile quality inalingana na kazi ambayo inatakiwa ifanyike. Mimi nikuachie Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, mimi nadhani muwasiliane ndani ya serikali. Hii kazi hapa mbaya kabisa, hiki kituo kazi ni mbaya, na nilisema toka asubuhi, kwa sababu fedha hii ni ya ruzuku, lakini huu mradi unasimamiwa na wadau ambao ni serikali, na ni mradi wetu serikali, kwa sababu unakuja kutatua matatizo ya wananchi.
Sawa Mheshimiwa Waziri, tumelipokea maelekezo.
Tunatumia fedha nyingi na tunategemea mradi uweze kukaa muda mrefu. Kwa hiyo kama hakuna sustainability kwenye mradi kwa sababu tu hii fedha ni ya ruzuku, hiyo ruzuku pia ina impact kwa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo hapana, huu mradi hapana, hapana. Katika vituo ambavyo anasema kituo hiki na nyie watu wa Liki lazima, mtendaji wa TNBC hapa lazima kurudi. Ni lazima tuje kupata viwango tunavyovitaka. Na huyo mkandarasi lazima achukuliwe hatua. Na mtu aliyesababisha mkandarasi afikie mahali hapa na yeye achukuliwe hatua, kusudi mradi uwe na ubora tuliokusudia.
Mheshimiwa.
Tunajenga halmashauri pale, tunajenga hospitali, tunajenga jengo la mkuu wa wilaya. Hapa tayari ni makao makuu ya wilaya. Makao makuu ya wilaya yanaanza kufanya kazi ili jengo limeshaisha, halifai kuendelea kutumika. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Na ndio maana nilisita, kwa nini hamkunipangia hapa? Nimejileta mwenyewe. Nilikuwa najua kuna shida na nikajua hamkunipangia ratiba kuja hapa, nilijua kuna shida. Na nikagundua hamtaki kuja, hamtaki nyie nije kuona watu wa Liki. Kwa nini mlikuwa hamtaki kunileta hapa?
Haikuwa kumebana bado
Kwa nini hamkutaka kunileta hapa?
tuliona muda kidogo umebana kwa.
Sio muda, mlijua kuna shida hapa. Kwa hiyo nyie mna maswali ya kujibu kwangu, lakini na viongozi wa hapa, mkurugenzi, timu ya hapa wilayani, mnatakiwa mjibu, mseme kwa nini mmesababisha hii hali imekuwa hivi. Na ni lazima mchukue hatua. Narudia kusema kila mtu anahangaika, mbunge wenu anahangaika kila siku anatuuliza bungeni, lakini lazima majibu hayo yanapatikana, na majibu yakipatikana ni kazi zinazotumia fedha zifanyike katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo mimi naliacha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naliacha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini kuna haja ya kuchukua hatua.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Kwanza, hatua ya kwanza kuhakikisha mradi unakamilika kwa viwango vinavyotakiwa. Lakini jambo la pili, kama kuna watendaji ambao wanaendelea kufanya kazi kwa mazoea na ubadhirifu, ni lazima pia kuchukua hatua.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Na huo ndio utaratibu wa mwenendo wa serikali yetu.